Shikamoo tena, wanasema chakula ni afya. Usisahau kunywa maziwa ya mbuzi. Maziwa ya mbuzi ni nzuri sana kwa afya yako. Inasaidia uweze kuwa na ngozi nzuri inayomeremeta. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu boy child. Boy child ambaye anapenda kusepa majukumu yake. Boy child ambaye anataka atajirike na siku moja. Boy child ambaye majukumu hataki, safari ya kufanikiwa kuliko akubali process, yani hiyo process nzima iweze kutekelezwa, hataki, anataka atajirike, akiamka leo apate ako milionea, ambaye kujiwajibika, kujisukuma ni vigumu, anapenda vitu rahisi. Mfano mzuri, boy child umemaliza skuli, uko jijini, unatafuta kazi, ajira, ajira imekosekana, bado hujapata. Sasa kuliko kuwa more creative, kuwa mbunifu, ufikirie namna ambayo unaweza kujiajiri ama namna ambayo itaweza kukupatia riziki, unatafuta mama ambayo wanawaita sugar mummy, ambaye ako na kila kitu kwa nyumba, anakuweka ndani, anakulisha, anakuvisha. Kesho unaanza kuambia watu, nilifanikiwa, nilipata bibi mzuri ambaye ako kwa one bedroom, ambaye ako kwa three bedroom, ambaye ako kwa boma yake, ambaye ako na gari. Hmm? Ndiye ananilisha, maisha yangu sahii iko sawa, iko sambamba kabisa. Sina shida hata kidogo. Utakaa ndani ni vizuri. Ujue ukishaingia maisha kama hayo, wewe utakuwa sasa mwanaume, utakuwa wewe ndio mke ambaye utakuwa umeolewa. Mfano mzuri, kijana unaishi kwa single room, unakutana na mwanadada ambaye ako kwa two bedroom, anakuambia amekupenda, umechimbiana, mmependana na yeye. Unatoka kwa single room, unaenda unaingia kwa hiyo two bedroom yake, ambacho kila kitu kiko kwa hiyo nyumba, hujui alinunua namna gani, eh? Hujui kama ni wanaume walimnunulia ama nani walimnunulia, unaingia hapo. Kesho mnakosana, alafu ukiharibu kitu yake kwa nyumba, anakwambia hakuna kitu chako ulicho nacho kwa hiyo nyumba. Actually ni ukweli, hauna kitu chochote. Wewe ndio mwanamke. Siku hizi maisha imebadilika, vijana wa siku hizi hawataki kuchukua majukumu. Kitambo mababu zetu, wazee wa kale walikuwa na nguvu, walikuwa na bidii. Mzee angejisukuma kabisa, ajitahidi, aweze kulisha familia. Siku hizi boy child wa siku hizi amelegea. Boy child blue band. Boy child anayumba yumba huku na kule. Boy child anapigwa makofi na mwanamke, anazinguliwa, anagongwa, hata thermos na chai anamwagiliwa kwa uso. Manake yeye amekuwa kapuku, hataki kujitahidi. Hiyo tabia siku hizi sijui shida mbona, nini mbaya na vijana wa siku hizi tafadhali? Vijana wenzangu, ukitaka kufaulu, hata kama ni mtoto vile tunasema, mwanamke akipata mimba, lazima akae miezi 9 ndiposa aje akajifungua mtoto. Kama utakuwa na unataka shortcut, hutaki kujitahidi ndugu yangu, kwa kufaulu maisha yako, ujue utakuwa kwa shida sana. Mimi najua mwanaume ni kung'ang'ana. Ukipata mwanamke mwenye ana pesa, si ako na pesa si vibaya, lakini hakikisha kiakili uko sawa. Si ati unatoka kwa nyumba yako ka single room, unakunja vitu zako zote, unakimbia kwa nyumba ya mwanamke, unakaa hapo, kesho amekuvuruga, huna mahali pa kuanzia, unaanza kutupigia simu hapa, ukisema ati tukusaidie, oh, ati Joshua nilisaidiwa mwanamke, nilienda kwake, sahii amenigeuka, amenivuruga, sijui nianzie wapi. Vizuri, wacha akuvuruge, wacha akupige makofi, wacha akuzingue, kwa sababu wewe si mwanaume, wewe ni mwanamke. Mwanaume kamili anajitahidi hata kama hana kitu. Mwanamke ataona anapenda mtu mwenye ako na vision, sio ati unaenda kukaa kimalenge malenge kama bibi. Hata mwanamke najua vizuri sana, hata kama atakuwa na pesa namna gani, mwishowe lazima atake kukula pesa zako, lazima atake aonje zako, ajue pesa za mwanamume ni tamu, sio mwanamke akulishe, mwanamke akuprovide. Kama uko na masomo na una ubunifu, umekuja jijini, hutaki kujifikiria vile ambavyo utajieka uweze kujisaidia, unataka tu maisha rahisi, uende mwanamke akuweke ndani. Ndugu yangu, mahali popote ulipo, huwezi faulu. Wewe siku zitapita tu, utakuwa unatoka hapa unarushwa hapa. Heri yule kijana mwenye ameamua kukaa kwa nyumba ya mabati hapo single room, anajitahidi polepole, hata kama atakuwa anachoma mkaa ama auze njugu, wakati wake ukifika. Na wako na degree, kuna watu wako na degree but hawaonyeshi degree zao ni nini. Kuna watu wamesoma, hakuna kazi, lakini wanaamua kujiajiri.
Waamui kuanza kujipiga kifua ati na masomo yangu ati mimi na hii masomo yangu siwezi fanya hiki na hiki na hiki. Ndugu yangu, masomo yako utapelekea nani? Kama kungekuwa na masomo, ungeweza kufaulu. Fikiria, je, bila masomo unaweza endelea? Ama lazima kukuwa na masomo tu ndio uweze kufaulu? Ndugu yangu, jitahidi sana. Jisukume, tia bidii, makinika. Route A ukiona imeshindikana, jaribu route B vile unaweza kujisaidia. Leo sitaki kuwachosha mingi. Boy child wenzangu, hasa vijana ambao mnakuwa, acha kukua kiumama umama, acha kukua na tabia za kiumama umama. Mwanaume ni kustruggle. Viva, nguvu, onekane uko na bidii, sio kukakaa tu hivi hivi, kukakaa kimalengele, kidadadada hivi, ndiposa utake usaidiwe. Na tabia kama hiyo kakangu, ukiwa nayo utakuwa kwa shida. Mimi kwa leo nimemaliza, na usisahau kunywa maziwa mbuzi kwa afya yako nzuri. Sina mengi. Kwa maoni andika chini. Hata matusi tunakubali, tukosoe, hatuna shida sisi tunakubali, lakini ukweli useme, ukweli lazima tutoboe ndiposa tuweze kujengana. Mimi na wewe kijana mahali popote ulipo. Asanteni.